Mwendelezo mzuri katika upande wa Steve Mweusi na tamthilia yake ambayo inafahamika kwa jina la MEMKWA. Ni tamthilia ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa sana huku mtaani, lakini katika jamii na social network kama mtandao wa YouTube inafanya vizuri sana. Ukiangalia numbers zake ni numbers ambazo anazozipata katika tamthilia za YouTube ambazo zinatoka hivi karibuni hapa Tanzania. Ni movie kadhaa ama tamthilia kadhaa zimekuwa zikipata numbers ambazo anazokuwa anazipata. Sasa it means kwamba mapokezi ni makubwa sana ambayo anakuwa anayapata katika jamii na mashabiki zake wanazidi kumuonyesha upendo wa kutosha. Kuna kubwa zaidi ambalo ameweza kulifanya kwa sasa hivi ambalo limeweza kuteka headline na watu wamezidi kuliongelea ni kuhusiana na ujio mpya wa msanii mwingine ambaye ni D Voice, kaweza kupewa shavu kuingia katika story ya MEMKWA ama katika tamthilia ya MEMKWA. Kaweza kupewa shavu aweze naye kufanya yake ambayo anaweza kuonyesha uwezo wake. Tuliweza kumuona msanii wa Singeli ambaye ni Msomali aliweza kuvutwa, lakini pia Dogo Pattern naye aliweza kula shavu katika story ya MEMKWA. Of course kwamba Steve Mweusi tunaweza kumzungumzia sasa hivi. Steve Mweusi ni kama mtu ambaye ameweza kulipania sana hili game ambalo analozidi kulifanya la tamthilia za hizi za YouTube ambazo zinakuwa ni za ucheshi ambazo anakuwa anazipandisha huko katika channel yake ya Steve Mweusi. Sasa kaamua sasa hivi kumleta D Voice tuweze kuona kwamba ni karakta mpya kabisa ambayo ameweza kuileta. Tuone kwamba D Voice ana kitu gani kingine ambacho ataweza kutuofa kama Dogo Pattern, kwamba aliweza kuonyesha kipaji kikubwa sana katika story hii ya MEMKWA ama tamthilia hii ya MEMKWA. Dogo of course tukimzungumzia Pattern tunaweza tukamzungumzia ni mtu ambaye anajua kitu gani ambacho anachokifanya pale pindi anapokuwa anakabidhiwa majukumu yake. Lakini pia Msomali naye ameweza kuonyesha ukomavu wake kwamba ni kwa nini yupo katika game la sanaa. Kuna kitu Msomali kakionyesha mpaka mashabiki wamekuja ku appreciate kwamba sijajua kama wana appreciate kutokana kwamba na kazi zake au wameweza kumpongeza katika utendaji kazi katika story ya MEMKWA hii hapa tamthilia ya MEMKWA. Lakini naamini kabisa kwamba wamekuja kumpongeza katika tamthilia ya MEMKWA kwamba kaweza kuonyesha kitu ambacho hawakutegemea. Una maoni gani kuhusiana na hii hapa tamthilia ya MEMKWA zidi Steve Mweusi anavyozidi kuwekeza zaidi, kwa maana nguvu ambayo anaitumia ni nguvu kubwa sana. Lakini nikuombe kitu kimoja kabla sijaendelea au kabla sijafika mbali zaidi, usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, usisahau kuachia comment yako. Achia comment yako kutokana na mtazamo wako. Je, unaionaje hii movie ya MEMKWA inakoelekea? Inaenda kuleta mapinduzi makubwa sana na paka iweze kusimama katika namba 1 on trend, kwa maana sasa hivi wasanii wamekuwa ni watu ambao wanashindana on trending. Lazima ukiweza kusimama on trending, it means kwamba numbers zako ni kubwa zaidi na kazi yako imeweza kupokelewa vyema. Sasa kitu kingine ambacho tusisahau, usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa like hapo, bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo tunazokuwa tunakusogezea katika chaneli yako pendwa ya Bongo Media. Bongo Media inahakikisha kwamba inakupa kile kitu ambacho kipendacho. Tunarudi kuishi katika story ambayo ni ya MEMKWA ya Steve Mweusi. Soon nitakuletea recap yake ambayo nimeelezea kina zaidi kwamba matukio ambayo yalikuwa yanafanyika humo, lakini kwamba ni siri gani ambayo anaoifanya Steve Mweusi paka kwamba imekuwa na mapokezi makubwa na watu wamezidi kuipenda zaidi. Kuna siri moja ambayo imeweza kujificha hapa, lakini mimi nitakuja kukuelezea hapa ili uweze kujua siri hiyo kwamba ni siri gani. Lakini kikubwa zaidi, Steve Mweusi mapokezi yake yamekuwa ni makubwa zaidi kutokana na kwamba ameweza kugawa mashavu kwa vijana tofauti tofauti ili waweze kuonyesha vipaji vyao, na huenda kwamba akionyesha vipaji vyao katika tamthilia hii hapa ya MEMKWA huenda wakapata mashavu tena katika pande nyingine ama tamthilia zingine. Tumeweza kumuona Mr. Mwanya alikuwa humu, tumeweza kumuona bwana mdogo ambaye ni Kindege, lakini pia tumeweza kumuona kwa nani yule. Ni vijana ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Ukifuatilia katika tamthilia ya MEMKWA, ukiwazungumzia vijana ambao wanaofanya poa, ambao nimeweza kukutajia hapo ni vijana ambao wameweza kuliteka soko la tamthilia kwa sasa hivi. Kuna movie ambazo zinazidi kufanya vizuri kama Dunia, Big Boss, lakini Last Chance. Sasa ukizitoa hizo, Steve Mweusi naye ni mtu ambaye anayeingia anayefanya vizuri, huenda akawakalisha kabisa kwamba ni tofauti na hao, kwamba kitu anachokifanya yeye ni kitu kikubwa zaidi. Tunasubiri kwamba mapokezi mengine ya kazi ambayo ataweza kuileta.
Tunasubiri hichi kipande ambacho D Voice mnyama atakuwa ndani, kwamba kuna kitu gani ambacho anatuletea. Hii ni surprise kabisa kutoka kwa Steve Mweusi. Ukizungumzia kwa sasa hivi Steve Mweusi ni kama game kalipania hivi, game kalipania zaidi kwa ajili ya kuteketeza, kwa maana vitu ambavyo anavyovifanya kwa sasa hivi hataki kabisa kufananishwa na mtu mwingine, anahitaji kusimama yeye kama yeye, ama aweze kutengeneza kitu ambacho ni cha kipekee. Je, una maoni gani kuhusiana na hii tamthilia? Je, mtaani kwako imeweza kufika au katika platform ya YouTube umeshawahi kuiona hii tamthilia? Kama umewahi kuiona, achia comment yako kutokana na mtazamo wako. Je, unaionaje hii tamthilia ya Memkwa? Mimi sina jipya, naomba nikuache na video hii hapa ili tuweze kukutana next video, tuweze kujua kwamba ni tukio gani ambalo linaendelea.